Je, anaweza au anaruhusika kumwozesha mwanawe Shia, mtu kishia kaja kuposa?
Alhamdulillah, tamuuliza swali, unaweza kumwozesha binti yako mtu anatukana mamako? Eh? Waislamu, unaweza kumwozesha binti yako mtu anamtukana mamako?
Naam, mimi simpi mke.
Basi hawa wanatukana mama yetu Aisha, hatuambi binti. Kama utamba binti, wewe una laana ya mama.
Shia anamtukana.
Wallahu a'lam.
Kuna swali limeletwa, lakini nataka kumwachia Sharifu, ana safari na mji wa Dar es Salaam mnaujua, lazima tumuhurumie. Mtu mkubwa kama huyu kukimbizana na magari barabarani kwa ajili ya futari si nzuri, lazima tumuhurumie. Na maswali ni mengi nayo hayajaulizwa 43. Itabidi tu ya cancel tu, mtu iye radhi. Ikiwa muda mbele utaturuhusu katika Ramadhani za mwisho tutamuomba tena. Kumpata tabu kidogo, si tabu kwa uzito, ni la, ana majukumu mengi kweli ya kidini. Basi inshallah. Liko swali linasema mtu amempa mtu pesa, amekaa naye mwaka mzima ile pesa akamkopesha, imepita mwaka, pesa ile akimrejeshea sah, hajamrejeshea mwaka mzima. Ehe, lakini wanauliza inaweza ikatumika kutolea zaka?
Alhamdulillah, sheria imekubali utoe mali yako katika zaka uko katika mkono wako. Mali iko nje ya mkono wako, hata kama unadai mtu usitoe zaka, maanake hayuko katika mamlaka yako. Na Mtume صلى الله عليه وسلم anasema katika hadithi, walaysa ala ibni adam nidhrun fima la yamlik. Umechukua ulama qiyas, huwezi kutoa kitu ambaye hakuna mamlaka yako. Wakati jamaa amekurudishia hii mali, baadaye utatoa zaka, lakini madamu yuko nje, yuko mkono wa mtu mwingine, hutoi zaka, unatoa mali yuko katika mkono wako wewe, mamlaka yako. Wallahu a'lam.
Kuna